Yes, bana, karibu mtazamaji wa Gift Online TV popote pale ambako unaendelea kutazama taarifa mbalimbali, lakini pia zile ambazo tunaendelea kukusogezea kupitia channel hii pendwa kabisa. Sasa leo nitakupitisha katika story ambayo imekuwa ni furaha sana kwa mwanadada Wema Sepetu, lakini pia na wale mashabiki zake mbalimbali ambao wameendelea kuwa sehemu ya kufuatilia maisha yake siku zote. Ni kwamba Juni 12 mwaka 2026 imekuwa ni siku ambayo huenda haitafutika katika kumbukumbu za msanii wa filamu Tanzania mwanadada Wema Sepetu. Sasa hii ni baada ya miaka mingi sana ambayo imeonekana kwake ya machozi, lakini pia maombi pasi na kusahau matibabu. Lakini pia tumeshuhudia maneno ya kejeli kutoka kwa baadhi ya watu ambao ni mashabiki zake. Sasa hatimaye ndoto yake ya kuwa mama imekwisha kutimia baada ya kujifungua mtoto wa kiume na mchumba wake bwana mkubwa Whozu. E bana, habari za kujifungua kwa Wema Sepetu zimeweza kupokelewa kwa furaha sana na mashabiki zake, lakini nyumba ya furaha imekuwa kubwa sana kwake yeye pamoja na mpenzi wake. Lakini ni kama nyuma ya hiyo furaha sasa kuna simulizi ndefu sana ya mwanamke ambaye alipitia majaribu mengi sana katika safari ya kutafuta mtoto. Ni miaka mingi sana Wema amekuwa mmoja ya mastaa ambao walikuwa wakikabiliwa na maswali ambayo hayaishi kuhusu uzazi, lakini wakati mwingine wakifurahia familia na watoto. Yeye bana aliendelea kusubiri jambo ambalo aliliomba kwa muda mrefu sana. Licha ya mafanikio yake katika tasnia ya filamu na biashara mbalimbali, bana, Wema hakuwahi kuficha kuwa kuna kitu kilikuwa kinakosekana katika maisha yake. Na katika mahojiano mbalimbali ambayo tumewahi kuyashuhudia Wema akiwa ameyafanya, alikiri kabisa kuwa mama kwamba yeye kuwa mama I mean, ilikuwa ni ndoto yake kubwa sana kuliko vitu vingine ambavyo tayari alikuwa amekwisha kuvipata katika maisha yake. Lakini pia mara kadhaa aliweza kuzungumza kwa hisia kuhusu namna ambavyo alikuwa akiomba na kusubiri siku ambayo angeitwa mama. So tunaendelea kushuhudia kwamba kadiri ambavyo miaka inazidi kusonga mbele ndivyo pressure kutoka kwa jamii ilivyozidi kuongezeka. Bwana mtazamaji, nikukumbushe kwamba baadhi ya watu walimuita tasa, wengine wakamuita mgumba wa taifa, huku wengine wakitumia suala hilo kama silaha ya kuendelea kumdhalilisha bibie Wema kila iitwapo leo. Bana, kejeli hizo zilikuwa zikimuumiza zaidi kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anatamani kupata mtoto kuliko hata waliokuwa wakimsema vibaya. Nikukumbushe mtazamaji, katika ujumbe ambao aliwahi kuandika mwaka 2023, Wema alikiri swala la mtoto ama watoto lilikuwa miongoni mwa mambo yaliyokuwa yakimuumiza zaidi moyoni mwake, lakini ndivyo hivyo, hakuwa na namna. Bana, mwaka 2018 Wema alifunguka kuhusu changamoto ya kiafya ambayo ilikuwa ikichangia pengine safari yake kuwa ngumu zaidi. Kumbe sasa nyuma ya pazia ni kwamba bidada alikuwa na tatizo, so ndo maana alikuwa pia anashindwa kupata mtoto. So alieleza kuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa mfumo wa uzazi ambao ulihusishwa na matatizo katika ovari zake, hali ambayo ilikuwa ikiathiri uwezo wake wa kushika ujauzito. Ndivyo ambavyo mambo yalikuwa nyuma ya pazia. Lakini baada ya kufanyiwa upasuaji na kuendelea na matibabu, Wema hakukata tamaa. Aliendelea kufuata ushauri wa madaktari huku akiweka matumaini yake kwa Mwenyezi Mungu kwamba siku moja basi atapata kile ambacho alikuwa anakihitaji. Mwaka 2019 alizungumza kwa furaha baada ya kueleza madaktari walikuwa wamempa matumaini mapya kuhusu uwezo wake wa kupata tena ujauzito. Kwa mara nyingine moyo wake ulianza kuamini kuwa pengine ndoto aliyokuwa akiisubiri kwa muda mrefu ingeweza kutimia. Hata hivyo, bana, safari hiyo bado haikuwa imefika mwisho. Tunaona aliendelea kusubiri na mambo kama hayo. Bana, mambo yako hivyo kwa bidada Wema Sepetu. Mambo hayakuwa mepesi kwake, lakini sasa tunaona tarehe kama ya leo 12 mwaka 2026 si tarehe ya kawaida, ni siku ambayo ilifunga ukurasa wa maumivu ya miaka mingi ya kufungua ukurasa mpya sasa wa maisha ya mwanadada Wema Sepetu. So ni kwa wanawake wengi ambao wanapitia changamoto za uzazi, simulizi yake imebeba ujumbe mmoja mkubwa sana kwamba safari inaweza kuwa ndefu, machozi yanaweza kuwa mengi, lakini matumaini hayapaswi kufa, kwa sababu siku moja unaweza kupata kile ambacho unakihitaji.